Tururururu, rurururu. Mm, mm. Ti kama mapenzi ni uchawi umeniendea ngende, mana nahisi nimezaliwa nije nikupende. Ah, jangwani pakavu umeota mtende. Wa ubani wa ubavu sema wapi twende. Jua mapenzi ni siri, yani toka enzi zile za mababu, usije ukaghairi baby, mazoea yakanipa tabu. Ah, chuchuchu usinipata kiduchu, sifa ya mume we na uchu, usiruhusu nikapiga puchu.
Yes, ule mziki mzuri kutoka kwa Killy ambao alituahidi kwamba leo angeuachia uko tayari sasa hivi kwenye masikio ya Watanzania na mashabiki ambao wanafuatilia mziki wake. Umeona eh? Sasa kitu kikubwa ambacho nataka nikufahamishe sasa hivi ni kwamba Killy ameandika mbonge moja ya message kuhusiana na wimbo wake ambao ameuachia sasa hivi, na wakati mwingine tunaweza tukatafsiri kama ni vijembe fulani hivi kwenda kwa wasanii wengine ambao tayari ni wakubwa. Umeona eh? Sasa tunukuu mstari mmoja ambao upo kwenye wimbo huu unasema, sifa ya mume awe na uchu, usiruhusu akapiga dash dash. Njoo kwenye comment alafu malizia kama umeusikiliza wimbo huu. Alikuwa anamaanisha nini kwamba sifa ya mume awe na uchu lakini usiruhusu akapiga dash dash, maana alikuwa anazungumza na wanawake pia. Bwana akasema goma liko out sasa hivi, nenda kwenye bio yake kupitia platform za kwake utausikiliza wimbo huu. Lakini kabla sijakufahamisha kile ambacho amekizungumza Killy, ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza leo kufuatilia video zetu ama story zetu, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze, alafu kwa pembeni pia utakuta kuna alama ya kengele, ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa pale tu sisi tunapokupandishia habari yoyote ile mpya. Umeona bwana? Sasa ujumbe ambao umetoka kwa Killy, cha kwanza wimbo huu anauita ni wimbo wa taifa eh? Yaani maana yake anaufananisha na national anthem. Unazungumza nini kwanza kuhusiana na hilo? Njoo kwenye comment alafu tuambie wimbo huu kweli una deserve kuitwa wimbo wa taifa? Kwenye comment yako hapa tutapata kujua kwamba kama ni yes, kama ni no, kama ni mbivu, kama ni mbichi, tutafahamu kupitia uwanja wa comment. Umeona bwana? Killy amesema it's time for pure bongo flavor. Baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu na wadogo zangu pia. Let's run it up this national anthem. Alafu akawa amesema link iko kwenye bio yake. Akarudia tena kusema huu si wimbo wangu, ni wimbo wa taifa zima. Umeona bwana? Na kupa taski moja tu kama umepata time ya kusikiliza huu wimbo ambao ni wa Killy akiwa amefanya na bosi wake Harmonize, ambapo Harmonize anajiita mwalimu lakini Killy anajiita fundi. Sasa wamekutana fundi plus mwalimu. Kama umeusikiliza vizuri, una nini cha kuzungumza kuhusiana na huu wimbo ambao tayari sasa hivi upo kwenye masikio ya mashabiki wengi wa mziki Tanzania? Kwanza una ladha fulani hivi ya mziki wa asili ama tunaweza tukaita mziki wetu wa dance, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimewahi kusikika pia kwenye ngoma za zamani, ikiwemo ile ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Sina Makosa ambayo ilifanywa na Les Wanyika na baadaye akaja akairudia pia jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Cooljames ambaye wengi tulimfahamu kwa jina la Mtotowadandu. Umeona, naye alikuja kufanya remix ya huu wimbo, lakini kuna baadhi ya vinanda, kuna baadhi ya vitu wamevichop kutoka kule wakaviweka kwenye wimbo ambao unaitwa Ni Wewe, wimbo wa fundi ama Killy pamoja na mwalimu ama Harmonize. Umeona, njoo kwenye comment sasa hivi alafu tuone mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Killy, lakini pia mashabiki wa mziki wa Bongo Flava mnazungumza nini? Njooni, uwanja wetu wa kudiscuss ni eneo la comment.